Mahusiano yaliyovunjika. Sababu nyingine ya mateso ambayo imesababisha mateso makubwa sana kwa wanawake ni mahusiano yaliyovunjika. Ni vyema kujua kuwa mara nyingi wanawake huwa hawajaribishi kupenda, bali huwa wanapenda kwa ujumla kabisa. Kuna wanawake wengi ambao waliingia kwenye mapenzi na wanaume fulani kwa mioyo yao yote na wakajikuta mahusiano yao yanavunjika na wanabakia na vidonda vya kudumu katika maisha yao. Mara nyingi wanawake wa namna hii ni wale ambao mahusiano yalivunjika wakiwa bado wanawapenda sana watu ambao walikuwa na uhusiano nao. Kuna wanawake ambao tangu uhusiano wao wa mwisho uvunjike hawataki tena kuingia kwenye mahusiano katika maisha yao. Kuna ambao mahusiano yalivunjika kwa kusalitiwa na wanaume. Kuna wengine yalivunjika kwa sababu wanaume waliokuwa nao hawakuwa na dhamira ya dhati kuwa nao na walikuwa wanapotezea muda tu. Kuna ambao mahusiano yalivunjika kwa sababu walikuja kugundua vitu ambavyo walikuwa hawavijui kuhusiana na wanaume waliokuwa nao kwenye mahusiano. Na mambo haya yalisababisha mahusiano kuvunjika. Hadi leo maumivu yanaendelea kwenye maisha yao. Kuna wanawake wengi sana ambao wanashindwa kufurahia mahusiano yao ya sasa kwa sababu maumivu ya mahusiano yaliyopita bado wanayo. Ukitaka kujua bado maumivu unayo, ni zile hisia ambazo unajisikia kila unapomkumbuka au unapomuona mtu huyo. Je, maumivu yanayotokana na mahusiano yaliyopita bado unayo? Tutajifunza namna gani unaweza ukatoka kwenye tatizo hili. Lakini pia ninakushauri tafuta kitabu changu kinachoitwa Boresha Mahusiano Yako. Kitakusaidia kujua namna gani kutibu majeraha yaliyotokana na mahusiano.